Maana Ibn Yasar radhiyallahu anhu قال: كان فلان يطيل الأوليين من الظهر ويخفف العصر ويقرأ في المغرب بقصار المفصل وفي العشاء بوسطه وفي الصبح بطواله. فقال أبو هريرة: ما صليت وراء أحد أشبه صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا. أخرجه النسائي بإسناد صحيح. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Suleiman ibn Yasar radhiyallahu anhu, ikiwa ni mwendelezo wa sifa ya sala katika kitabu Sala ndani ya kitabu Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam. Anasema Suleiman ibn Yasar radhiyallahu anhu, kana fulanun yutilu al-ulayayn min adh-dhuhri, alikuwa fulani anazirefusha rakaa mbili za mwanzo za dhuhuri, wa yukhaffifu al-asra, na anaikhafifisha al-asri, wa yaqra'u fi al-maghribi biqisari al-mufassal, na anasoma katika sala ya maghrib qisaru al-mufassal, aya fupi zenye kupambanuliwa. Wa fil ishai biwasati, na isha anasoma wasati yake, yani zile aya za kati na kati ambazo si ndefu sana wala si fupi sana. Wa fi subhi bitiwali, na katika wakati wa swala ya subhi, na katika swala ya subhi anazisoma tiwalu almufassal, zile atiwali, aya ndefu, sura zenye aya ndefu. Faqala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, ma sallaitu waraa ahadin ashbaha salatan birasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha, sijawahi kuswali nyuma ya mtu yoyote ambaye anafanana zaidi kwa sala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huyu. Ma sallaitu, sijawahi kuswali waraa ahadin, nyuma yoyote, ashbaha salatan, anayefanana zaidi kwa swala, birasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadha, kuliko huyu fulani. Akhrajahu an-Nasai biisnadin sahih, ameipokea an-Nasai kwa isnadi iliyo sahihi. Muradi wa al-mufassal anasema huwa min al-hujurat ila akhir al-Quran. Kiambiwa al-mufassal, al-qisar al-mufassal ni kutoka suratul Hujurat mpaka mwisho wa Quran. Summiya mufassala likathrat fawasilih wa liqisari suwarih, imeitwa mufassal kwa sababu wa wingi wa aya zake, vipambanuzi vyake, aya na aya zimekuwa ziko nyingi na ufupi wa sura zake. Ma yukhadhu min alhadith, hadithi imetufundisha au kutuambia namna ya sala ya baadhi ya maimamu waliokuwepo katika zama za masahaba. Kulikuwa na imamu mmoja katika maimamu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa anamtaja kwa jina la Umar ibn Salama.
Imamu huyo alikuwa ni Umar ibn Salama. Bwana huyo alikuwa radhiallahu anhu akirefusha rakaa mbili za mwanzo katika swala ya dhuhuri ukilinganisha na zile mbili za mwisho. Zile za mwisho zinakuwa zina takhfifu kidogo. Na alikuwa akifanya takhfifu katika swala ya alasri, na katika swala ya maghribi alikuwa akisoma alqisar almufassal na isha wasati na salatu subhi tiwali. Kisha Abu Hurairah radhiallahu anhu asema sijawahi kuona mtu swala yake inafanana sana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huyu. Kwa hiyo huu ni ushahidi juu ya kwamba sifa hii iliyotajwa ni katika sunna. Sifa hii iliyotajwa ni katika sunna. Kadhalika katika anayotaja Al-Bassam anasema katika hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kufupizika na kusoma al-qisar peke yake, qisar mufassal katika swala ya maghrib. Kudumu kwa namna hiyo ukawa unasoma qisar al-mufassal al-hujurat mpaka mwisho wa Qur'ani, ikawa mudawama juu ya jambo hilo, anasema ni khilafu sunna, ni kinyume na sunna. Lakini haki ni kwamba kisomo cha magharibi kitakuwa kwa qisaru al-mufassal au kwa tiwalu al-mufassal, na sura zote kuzisoma zinakuwa ni sunna. Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala anasema ruwiya annahu qara bil a'raf, imepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alishawahi kusoma suratul A'raf was-saffat wad-dukhan wat-tur wasabbih wat-tin wal-mursalat, wa kana yaqra'u fiha biqisar al-mufassal wa kulluha atharun sihahun mashhura. Na pia alikuwa akisoma qisar mufassal, na zote hizo ni athari zilizo sahihi ambazo ni mashuhuri. Asema al-mufassal ala ar-rajih yabtadi'u min surati al-hujurat. Mufassal inaanzia surati al-hujurat wa yantahi bi akhir al-Quran. Fatiwal al-mufassal min al-hujurat ila surati an-naba, takuwa sawa sawa. Tiwal al-mufassal sio sura ndefu zenye tiwal, maana zile sura ndefu ambazo mufassal, tiwalu mufassal, ndefu zenye kupambanuliwa, zenye aya nyingi. Asema inaanzia Hujurati mpaka Naba. Muuliza ni sahihi hivyo? Ya ma'shara alqurra, ya milha albalad, hiyo ni sahihi? Tiwal mufassal itaanza Alhujurati mpaka Naba. Alafu wanasema wasatuhu min an-naba ila dhuha, na wasati yake ni kutoka Naba mpaka Dhuha. Walqisar min ad-duha ila akhir al-Quran, sawa sio? Na qisari ni kutoka Dhuha mpaka mwisho wa Quran. Wasummiya mufassalan likathrati fawasili. Kwa hiyo almufassal itaanza Hujurat, lakini mufassal ziko sampuli tatu, sio? Mufassal tiwal, na kuna mufassal wasat, na kuna mufassal ambazo ni qisar. Lakini tumesema kwamba qisar almufassal kutoka Hujurati mpaka mwisho wa Qur'an itakuwa si sahihi kauli hiyo, sio? Kwa hiyo tafsiri yake itakuwa sio ndefu, aya sura fupi zenye aya ndefu.
Au sura ndefu zenye aya ndefu. Sawa sawa, almufassal itakuwa ni zile sura ambazo zina aya nyingi. Sasa zipo qisar na ziko wasat na ziko tiwal. Tiwali amesema ni kuanzia Hujurati mpaka Naba, na wasat ni kuanzia Naba mpaka Ad-Duha, na qisar ni kuanzia Ad-Duha mpaka Nas. Je, zilizobakia zinaitwaje? Zilizobakia yani toa Hujurat, kabla ya Hujurat mpaka kufika suratul Fatiha, yani mpaka suratul Baqara, zinaitwaje? Kuanzia Baqara mpaka kabla ya kufika Hujurat. Zote zinaitwaje jamani, wasomaji wa Qur'an? Angalieni kwenye vitabu vya ulumul Qur'an au vitabu vya ahkamu tajwid, alafu mtatupa jawabu. Hikma ya tatwili katika salatu subhi anasema ni kwamba malaika wa usiku na malaika wa mchana wanahudhuria katika salatu alfajri. Wale malaika wa usiku na wale malaika wanaokuja kwa ajili ya mchana wanakutana kwenye salatu alfajri, salatu subhi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa Qur'an alfajri, na sala ya alfajiri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, kwa hakika swala ya alfajiri ni yenye kushuhudiliwa na malaika. Kwa hiyo imeitwa salatu alfajri Qur'an kwa sababu husomwa sana Qur'an. Kwa hiyo wanafanya makosa wale wanaokwenda salatu alfajri ikawa kila siku inna anzalnahu fi lailatul qadr na inna a'tainaka alkauthar au wadduha qul ya ayuha alkafirun, alafu dua ya kunuti ndefu, kwa kuwa katika makosa. Asli ya salatu alfajri hurefushwa ahyanan katika baadhi ya nyakati na baadhi ya siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihafifisha salatu alfajri ahyanan katika baadhi ya nyakati. Alishawahi kupokewa kwamba ameswali salatu alfajri akasoma suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, katika rakaa ya kwanza na katika rakaa ya pili. Halikadhalika salatu alfajri watu wanarefusha kisomo kwa sababu salatu alfajri inaswaliwa katika watu ambao katika wakati ambao watu wameghafilika kwa naumu, kwa usingizi, watu wamelala. Kwa hiyo ukirefusha inakuwa ni sababu ya watu kudiriki swala. Na magharibi inafupishwa kwa sababu ya ufupi wa wakati wake. Kwa hiyo al-dhuhri na al-asr na isha zimebaki katika asli, inakuwa ni wasat. Kwa hiyo si vizuri mtu akafupisha sana swala zile ambazo zinahitaji kusomwa katika hali ya wakati na kati, au kuzirefusha swala ambazo, mfano mtu akasoma katika salatu dhuhuri suratul Hujurat au akasoma suratul A'raf mathalan, imamu amesimama, kumbe afanya muraja wa Hujurat, watu wamesimama, tukimaliza sura hii sura hii bado wamesimama. Unaona watu watakereka kwa kiasi gani? Na wengine utakuwa umewatoa kabisa, umewaambia watoke kwenye swala, maana Hujurat ni shughuli nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kusoma hivyo, na hali ya kuwa masahaba inafahamika hali yao, lakini hakufanya hivyo, na kuna hikma ndani yake. Sasa usije kusema hii si katika Qur'an, Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa arda aliwasalisha watu akawa anarefusha swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mmoja anamsemesha kwa namna yake, uslubu aliotumia kumsemesha Muadh ni mkali sana. Alimwambiaje Muadh? Ha? Aturidu an takuna fattana ya Muadh, hivi unataka kuwa ni mfitinishaji we Muadh? Angalia Muadh bin Jabal nafasi yake aliyokuwa nayo, sayyidul ulama. Mtume swalla salam amwambia unataka kuwa mfitinishaji, wakati Muadh alikuwa akisoma sura ndefu. Kwa hiyo ni vizuri imamu anayewaswalisha watu awe na fiqhi kwanza ya wale watu anaowaongoza, na kwamba hawa ni watu wa sampuli gani na wakati gani huu. Je, huu ni wakati wa takhfif au ni wakati wa wasat? Je, hapa yafaa kurefusha? Kuangalia aghlabia na kuangalia wanyonge na wengineo, ala qadri alhaja na urfu na hali jinsi ilivyo. Tumeelewana? Na hiyo ndio fiqhi, alama ya fiqhi ya mtu. Watu wengi wamekuwa wamekosa fiqhi. Tayib, hadithi inayofuata imepokewa kutoka kwa Jubair bin Mut'im. Wa an Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور متفق عليه. Jubair bin Mut'im anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anasoma suratu Tur wa Tur, akisoma sura hiyo, muttafaqun alayh. At-Tur ni jabali lililopo katika bonde la Sinai, mahali ambapo Allah tabaraka wa taala alimsemesha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Na Turi ndio mlima ambao Allah tabaraka wa taala aliunyanyua, jabali alinyanyua juu akawapa wana wa Israeli walipokuwa wanapewa amri za Allah, alafu wao wanaleta ukorofi, warafa'na fawqahum at-tur, tukawanyanyulia juu yao mlima Tur, nyanyuliwa kama kivuli, sio? Pia kama khudhu ma atainakum biquwa, chukueni yale ambayo tumewapeni kwa nguvu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alikuwa akisoma suratu Tur, maarufu suratu Tur. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba swala ya maghribi ilikuwa inasomwa ni qisar au thiwal au wasat ya mufassal, itakuwa ni tiwal mufassal, sio? Kwa mujibu wa maelezo kwamba ni kutoka Hujurat mpaka suratu Naba ni tiwalul mufassal. Kwa alikuwa akisoma sura hii kwa sababu ya dhiki ya wakati. Hiyo ni katika tiwal mufassal. Maelezo haya tutakuwa tumejitosheleza katika darasa hii, katika hadithi hii. Maelezo haya anayatoa Jubair bin Mut'im wakati ambapo hajasilimu, yani maelezo haya aliyoyaona ambayo anayasimulia Jubair bin Mut'im, haya anayoyasimulia kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika swala ya maghribi suratu Tur, haya aliyashuhudia kabla ya kusilimu, kwa sababu Jubair bin Mut'im alikuwa ni kafir. Watu walipokwenda katika vita, akatekwa Jubair bin Mut'im, akaletwa msikitini, akafungwa katika viguzo vya msikiti, na hali ya kuwa yeye ni kafiri. Sasa watu wanaswali, yeye amekaa amefungwa kule.
Akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma suratu Tur. Na huu ni ushahidi wa kwamba kafir anaweza kuingia msikitini kwa maslahi. Kafir anaweza kuingia msikitini kwa maslahi, isipokuwa Masjidul Haram peke yake, msikiti wa Makka. Mnalifahamu hilo? Isipokuwa msikiti wa Makka peke yake. Ama msikiti wa Madina haija kuja nasi ya kuwakataza makafiri kuingia ndani ya msikiti wa Madina. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Mushrikuna ni najis, wasiukurubie msikiti mtakatifu wa Maka baada ya mwaka huu. Mwaka gani ilikuwa? Ha? Baada ya fathu Makka, sio? Fathu Makka ilikuwa mwaka wangapi? Mwaka wa 8 Hijiria. Kwa hiyo baada ya mwaka wa 8 marufuku kuingia kafiri katika msikiti wa Makka. Ama msikiti wa Madina haijakatazwa, na msikiti mingine yote pia haijakatazwa. Kwa hiyo kafiri anaweza akaja hapa akaingia msikitini akakaa akasikiliza darsa, jaiz. Kafiri anaweza akaingia ndani msikitini akafanya usafi au akafanya ufundi kama ni kutengeneza mafeni, kutengeneza umeme na mengineyo, haijakatazwa. Lazima haya mambo yafahamike, msiende mambo, msipeleke mambo kiharakati harakati, kujifanya kama wanaharakati. Mambo hayaendi namna hiyo, lazima watu waende wapeleke mambo kielimu. Washirikina ni najis, najis ya kimaana, wamekatazwa wasiingie katika Masjidul Haram. Lakini wengi katika ahlul ilmi hawaruhusu pia kafiri kuingia katika Masjidun Nabawi. Kwa wale waliofika Makka, ukiwa unatokea nje ya Makka kutokea Jidda, ukishaanza kuingia katika haram utaona kuna njia ya kwenda mkono mwingine, waambiwa non-Muslim. Njia hii ni kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu. Kwa njia hiyo inawapitisha wanatoka nje, hawapiti ndani ya Makka. Kama mtu anatoka Jidda anataka kwenda Riyadh, basi ilikuwa njia ni ya kupitia Makka, atatolewa, atapita njia nyingine, ndio njia yao wanaopitia. Kwa hiyo hawaruhusiwi kuingia Makka. Mamnuun man'an batta, haram, hairuhusiwi kuingia kafiri katika mji wa Makka, ndani ya haramu ya Makka. Lakini watu wanazungumza sana kwamba wanajeshi wa Kimarekani wako ndani ya Makka wanalinda, na mpaka leo maneno haya yanazungumzwa, na sijui wametoa wapi habari hizi, na sijui hapo Makka walinda nini. Si maneno ya kweli, ni maneno ya kudanganyana. Almuhimu, Jubair ibn Mut'im alikuwa kafir na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfunga msikitini na watu wakawa wanaswali. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, faida ya kwanza tumesema kufaa kwa kafiri kuingia msikitini, isipokuwa msikiti mtakatifu wa Makka peke yake, kwa sababu nasi imekuja. Na kwa mujibu wa akwali za ahlul ilmi wanazuia hata katika msikiti wa Madina kiasan, ama misikiti mingine yote fajaiz. Faida nyingine ni faida ya mambo ya hadithi, na hii kila mara tunaposoma katika masala ya riwaya kwamba al-adala shartun fi al-ada la shartun fi at-tahammul wa laysa bishartin fi at-tahammul. Uadilifu ni sharti katika kile kipindi cha kusimulia. Unaposimulia habari lazima uwe mwadilifu. Habari za mtu ambaye si mwadilifu hazikubaliki. Lakini uadilifu sio sharti wakati wa kupokea habari. Na ndio maana kuna watu walikuwa makafiri wakawa baada ya kusilimu wakaja wakasimulia habari zao za wakati wa ukafiri na zinakubalika. Na mmoja ni huyu amekisimulia kitu alichokisikia wakati alipokuwa kafir. Mwingine Abu Sufyan na kisa cha Herakli adhimu Rum, amesimulia wakati kisha silimu na amekishuhudia wakati akiwa kafir.
Na wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi nyingine
Madina
na
Madina na haram
haram Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeweka haram ya Madina. Ni haram, lakini kwa nasi kwamba kafiri asiingie haiko, isipokuwa muhdith yoyote haruhusiwi kuishi katika mji wa Madina. Hadithi ya Ali bin Abi Talib nadhani muttafaqun alayh, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almadinatu haramun ma baina al-'ir ila thawr faman hadatha fiha hadathan au awa muhdithan faalayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Madina ni haram baina ya Jabal Ir na Thawr, zote hizo ni ndani ya haram. Basi yule atakayemhifadhi mzushi au atakayezusha uzushi wowote ndani ya Madina, atakayezusha uzushi au atakayemhifadhi mzushi ndani ya Madina akawa anaishi ndani ya Madina, fa alayhi la'natullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema basi ishuke juu yake laana ya Allah na malaika na watu wote. Kwa hiyo katika sehemu ya hatari kabisa kufanya jambo la uzushi katika mji wa Madina, katika sehemu za hatari kuzua uzushi ni Madina. Kwa hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo itakuwa kumhifadhi kafiri ni mimbabi aula, lakini nasan kwamba asiingie msikitini huwa iko, yani hakuna nasi ya wazi. Tayib,
ya msikiti uko sehemu ya haram au haram uko mbali.
na msikiti uko ndani ya haram, msikiti uko ndani ya haram ya Madina. Kwa hiyo jabal na jabal, ina maana mlima Uhud pia uko ndani ya Madina, alafu baina labbatai Madina, zile harat alwaqam na harat madha, zile haram mbili, sehemu za mawe zile male pande mbili za Madina, pia ndio mipaka ya haram ya Madina kwa upande wa mashariki na upande wa magharibi. Kwa hiyo Madina ni haram pia vile vile, na hakuna haramu ya tatu. Kwa hiyo wale wanaosema mathalan Baitul Maqdis thalithul haramain ni maneno ya khata, ni maneno ya kimakosa kwamba ni ya tatu katika haramu mbili. Hakuna thalithul haramain. Masjid al-Aqsa una fadhila zake, una utukufu wake na mambo mengi yametajwa. Msikiti mubarak kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Barakna hawlahu. Kwa msikiti wa Filistini ambao kwa Filistini Masjid al-Aqsa ni mubarak, lakini nao ni haram la, kwamba ni ya tatu katika zile haram, hapana. Umefahamu eh? Yote haya ni kwa sababu ya hadithi hii ya Jubair bin Mut'im. Kwa mji wa Madina pia vile vile ni haram, na Mtume swalla sallam ameuombea baraka kama vile Nabiullah Ibrahim alivyoombea baraka katika chakula chake, katika kaili na katika wazini. Na wallahi mji wa Madina umebarikiwa, ni kweli una baraka chungu nzima, na Mtume swalla sallam ameutaja kwa mema mengi na ameuombea sana mpaka akafikia kusema sallallahu alaihi wasallam, wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na Madina ndiyo bora kwa wao lau wangelikuwa wanajua. Lakini kuna hadithi pia vile vile dhaifu au shadidu dhaf, man istataa an yamuta fil madinati falyaf'al. Haya maneno ya anayeweza kufa Madina na afanye. Sasa utawezaje? Anayeweza kufa Madina na afanye, ukajue au ufanye vipi? Na pia vile vile Mtume صلى الله عليه وسلم anasema al-imanu la ya'rizu bil madina, la ya'ziru bi au la ya'riz bil madina au kama ta'ziru al-hayya la ya'ziru. Sikumbuki lafzi lake la tashif, kama ta'ziru al-hayya fi juhriha, imani itajikusanya Madina kama vile nyoka anavyojikusanya ndani ya tundu lake. Kwa hiyo imani itatoweka katika ulimwengu, itajikusanya katika mji wa Madina peke yake. Wakati sasa imani imekutoweka, Hakuna kheri, kheri yote itajikusanya katika mji wa Madina. Kwa hiyo walmadinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Nasallallahu alafia wassalama. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان، متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anasoma katika swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa Alif Lam Mim as-Sajda, alikuwa akisoma hiyo na suratul Insan, yani hal ata ala al-insan. Kwa ni mustahab. Na katika riwaya ya Tabarani, وللطبراني من حديث ابن مسعود رضي الله عنه يديم ذلك. Na katika na Imamu Tabarani ana hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika Al-Mu'jam as-Saghir anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidumu kufanya hivyo, sio jambo la wiki moja wiki mbili, ilikuwa yudimu ala dhalik, anadumu hilo. Kwa hiyo ni mustahabu kusoma sura hizo. Raka ya kwanza utasoma Alif Lam Mim Sajida, na raka ya pili utasoma Suratul Insan. Kwa hiyo hiyo ni katika sunna zake zilizothibiti. Anasema hapa amenukuu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad, anasema Ibn Qayyim: kana yaqra'u fi fajri al-jum'ati bisuratay Alif Lam Mim Tanzil wa hal ata 'ala al-insan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma katika alfajiri ya siku ya Ijumaa sura mbili, Alif Lam Mim Tanzil na hal ata 'ala al-insan. وسمعت شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول، nimemsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema innama kana yaqra'u hataini suratain fi fajri al-jum'a, alikuwa akizisoma sura hizi mbili katika alfajiri ya siku al-Jum'a, liannahuma tadammanata ma kana wa yakunu fi yawmiha, kwa sababu sura hizi mbili zimekusanya yale yaliyokuwa na yatakayopatikana katika siku hiyo. Fa innahuma ishtamalat ala khalqi Adam alayhi salam, kwa sababu sura hizi zimekusanya kuelezea kuumbwa kwa Adam alayhi salam, wa ala dhikri almaaji walhashri lilibad, na kutaja habari za kiyama na kufufuliwa kwa waja. Wadhalika yakunu yaumu ljum'a, na hilo litakuwa siku ya Ijumaa. Wa kaanna fi qiraatihima fi hadha alyawm tadhkiran lilumma bima kana fihi wa yakun, kwa hiyo kana kwamba kwenye kulisoma sura hizo mbili ndani ya siku hii unakuwa ni kuukumbusha umma kwa yale yaliyopatikana na yatakayokuwa. Liyatabiru bima kan, ili watu wazingatie kwa yale yaliyokuwa, wayastaidu lima yakun, na wajiandae kwa yatakayotokea. Wasajida jaat taban laysat maqsudatan hatta yaqsuda almusalli qira'ataha haythu ittafaqat. Na sajida imekuja kwa kufuata tu sura hiyo, lakini sio lengo. Haina maana kwamba watu wanasoma suratu sajida Alif Lam Mim Sajida lengo ni kusujudu, sio lengo lake, bali sijida inapatikana kwa kuisoma sura hiyo. Kisha asema thumma qala rahimahullahu ta'ala, akasema rahimahullahu ta'ala, wayadhunnu kathirun mimman la ilma inda anna almurada takhsisu hadhihi sura bisajdatin zaida. Anasema wanadhania wengi katika wale wasio na elimu kwamba makusudio ni kuihusisha swala hii kwa sijida ya ziada, kwamba kwa sababu ni siku ya Ijumaa alafu swala alfajiri, kwa hiyo inahusishwa kwa sijida ya ziada. Wayusammunaha sajdata aljumaa, na wanaiita sijida ya Ijumaa.
Walidhakirihi itakuwa ukisoma walidhakirihi baadhi al-a'imma almudawamati ala qira'ati hadhihi sura fi fajr al-jum'a daf'an litawahumi aljahilin, au tunasoma kwa fatha ya lam, lakini itakuwa maneno hayakai sawa. Ukisema wala dhakarahu haiwezekani, maana lamu utaifanya kama ndio lamu libtidaa, sio? Kwa hiyo itakuwa tutasoma kwa kasra ya lam, lidha walidhakirihi, sio? Na mwenye kuikumbusha, lakini maneno mbona hayajakaa sawa? Walidhakirihi, hebu tabii tuangalie katika Zadul Maadi, tukiangalia basi nishafahamu maneno yameunganishwa hapa. Ameunganisha maneno, sijui chapa hizo zikoje, ameunganisha. Sasa hapa pana maneno mawili, pana lidha na kariha. Angalia tashifu inavyokuja sasa. Kwa hiyo vizuri weka fasili katikati, yani weka kama kijishara, weka fasili hivi, kwa sababu ukisema walidhakirihi maneno hayasimami, sio? Baadhi ulama wala dhakarahu, pia maneno hayasimami, kwa sababu lamu itakuwa lamu ibtida, maneno hayasimami. Kwa hiyo sawa sawa ni kuyatenganisha maneno mawili, ikawa neno moja ni ismu ishara, walidha kariha, walidha kariha, walidha kariha baadhi al-a'imma almudawamatu ala qiraati hadhihi sura. Na kwa sababu hii basi wamechukia baadhi ya wanawachuoni kudumu juu ya kuisoma sura hii fi fajri aljum'a daf'an litawahumi aljahilin. Baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba haifai kudumu kwa sababu kuna wajinga watadhania kwamba sura hii yasoma kwa ajili ya sajida, lakini fihi ma fihi, sio? Kinachotakiwa ni kubainisha, kwa sababu dawa ya ujinga sio kuacha sunna. Dawa ya ujinga ni kufahamisha sunna na kupiga vita bid'a na ni kufundisha. Kwa hiyo mathalan sisi hapa msikitini tukaacha kusoma baadhi ya masiku, tukawa hatusomi sura hizi mbili katika siku ya Ijumaa, katika fajiri ya Ijumaa. Kwa sababu gani? Ili watu wasije wakadhania kwamba yaswaliwa kwa sababu ya sijida iliyomo katika sura Alif Lam Mim Tanzil. Sasa kama itakuwa kuna dhana hizo, basi tuwafahamishe watu tu kwamba jamaa, hii ni sunna na hatuswali hatuzisomi sura hizi mbili kwa sababu ya sijida. Hatusomi kwa sababu ya sajida, tunasoma kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma sura hizi mbili. Mtakuwa mmeelewa au bado? Je, kuna haja ya kuacha? Hakuna haja ya kuacha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufundisha. Haya mambo yote yanakuja kwamba sijida ya Ijumaa yote kwa sababu ya ujinga na watu kupenda mambo ya khurafat. Kwa hiyo watakiwa watu waelimishwe na sio kuacha sunna, sio kuacha sunna kwa sababu hiyo. La, kama ikiwa haieleweki na hakuna wakati wa bayani na watu wakaleta dhana mbovu, basi inaweza likaachwa jambo kwa maslahi. Lakini usikimbilie kwenye kuacha sunna ukasema kwa maslahi. Elimisha ili watu waelewe kama wakati wa taalimu unafaa unapatikana. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, onya ikiwa kule kuonya kunanufaisha, kukinufaisha kule kuonya. Wallahu a'lam. Pia ametanabaisha Sheikh Al-Bassam, anasema baadhi ya maimamu katika swala alfajiri wanaleta mambo ambayo yanakhalifu sunna na wanadhani kwamba wanafanya vizuri. Baadhi yao wanasoma Sehemu tu katika suratu Sajda, katika rakaa ya kwanza anasoma baadhi ya aya, alafu na sehemu katika suratu Al-Insan, yani asoma kidogo katika suratu Sajda, abakisha asoma aya 5 au aya 10 au 15 arukuu. Raka ya pili atasoma kidogo katika suratul Insan, kama ni aya 10, aya 7, atarukuu. Basi hivi ni kinyume na sunna. Baadhi yao anasoma sajida katika swala ya alfajiri siku ya Ijumaa, yeye atasoma raka ya kwanza nusu hiyo suratu Sajda, raka ya pili anaikamilisha. Ijumaa inayofuatia anasoma suratul Insan nusu raka ya kwanza, na raka ya pili anamalizia. Mshawahi kusikia habari hizo? Kwa hiyo ajua ni sunna kuzisoma sura hizi mbili katika alfajiri siku ya Ijumaa, lakini hazisomi pamoja yeye. Anachokifanya anasoma nusu nusu. Atasoma raka ya kwanza nusu ya surati Sajda, alafu nusu yake atamalizia, au baadhi ya aya atazimalizia katika raka ya pili. Na Ijumaa inayofuatia atasoma suratul Insani, raka ya kwanza atasoma nusu kidogo au aya nyingi za kutosha, raka ya pili atamalizia zilizobaki. Haya yote ni kinyume na sunna. Na baadhi yao wanasoma suratul Jum'a, baadhi yao wanasoma suratul Jum'a raka ya kwanza, na raka ya pili anasoma suratul Munafiqun. Mnaelewa? Kuna watu wanafanya namna hiyo, kawaida hiyo ni mukhalafa wa sunna. Baadhi yao wanasoma siku ya Ijumaa ile salatul fajri ya siku ya Ijumaa, anasoma sehemu katika suratul Kahfi. Lengo ni kuwakumbusha watu kwamba leo ni siku ya kusoma suratul Kahfi. Aya yote imekuja kutoka kwenye nafsi zao. Wajibu ni kufuata sunna na kuacha kinyume chake. Tayib, labda pengine mtu amepishwa ambaye swalisha hajahifadhi sura hizo, madha yasnau? Na hapo hakuna yoyote katika hao waliohifadhi. Atatumia msahafu au atasoma sura anayoweza, atasoma kile anachokiweza. Wallahu a'lam. Al-adhan.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tayib, tunamalizia hadithi mbili zinazozungumzia masala ya qiraa. Hadithi nyingine inayofuatia ni hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, وعن حذيفة رضي الله عنه قال: Sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fama marrat bihi ayatu rahma illa waqafa 'indaha yas'alu wala ayatu 'adhabin illa ta'awwadha minha. Akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Nani ambaye taaliki ya Sheikh Al-Albani rahimahullah anasemaje kuhusu, amesahihisha katika Sunan Sahihi ya Abi Daud. Hapa anasema hadith hasan wa turuq isnadihi jayyida bilafdh akhar wa rawahu Muslim bilafdh akhar an Hudhaifa akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Tayib, anasema imepokewa hadithi hii kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, amesema sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fama marrat bihi ayatu rahma illa waqafa indaha yasalu, hakuipitia aya yoyote ya rahma isipokuwa anasimama anaomba. Wala ayatu adhabin, wala hajaipitia aya ya adhabu, haijapita aya ya adhabu. Fama marrat bihi, haikumpitia yeye ayatu rahmatin, aya ya rahma, illa waqafa indaha yasalu, isipokuwa anasimama mbele ya aya hiyo na anaomba, anasimama kwenye aya hiyo na anaomba. Wala ayatu adhabin, wala haijampitia yeye aya ya adhabu, illa taawadha minha, isipokuwa akimwomba Allah amlinde na adhabu hiyo. Akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Hadithi waipokea watano, yani Ahmad, Abu Daud, An-Nasa'i, Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Ibn Majah, ndio muradi bil khamsa, ma ada al-Bukhari wa Muslima. Sema al-khamsa ni ukitoa Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hadithi imepokewa na watu hao. Kuna aya za rahma, yani aya ambazo Allah tabaraka wa taala anawaahidi waja wake na kuwabashiria waja wake janna na neema zake na radhi zake Allah tabaraka wa taala, zikitajwa kama yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Mtume sallallahu alayhi wasallam husimama akaomba rahma ya Allah tabaraka wa taala. Wala hakuna aya ya adhabu, yani zile aya ambazo ndani yake zinataja vitisho vya Allah tabaraka wa taala na kuwahofisha waja wake na adhabu na ghadhabu zake, basi husimama wahum yastarikuna fiha rabbana akhrijna minha. Mtume sallallahu alayhi wasallam husimama akaomba kwamba Allah tabaraka wa taala amkinge na adhabu za moto, adhabu ya moto na ghadhabu zake subhanahu. Kwa hiyo kwa aya hii, kwa mujibu wa hadithi hii, tunapata kuwa ni sunna kuizingatia Qur'ani na kufahamu maana yake, kwa sababu utajuaje kwamba aya hii ni aya ya rahma na wewe hujui maana? Utajuaje kwamba aya hii ni aya ya adhab na wewe hujui maana? Kwa hiyo ni sunna, ni katika mambo yenye kupendeza mtu kufahamu maana ya aya za Qur'ani. Ni mamoja, ni msomaji huyo au ni msikilizaji, na hicho ndiyo kisomo chenye faida. Allah tabaraka wa taala anasema, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hicho ni kitabu tumekiteremsha kwako chenye baraka ili wazizingatie aya zake na wapate mauidha wale wenye akili. Kwa hiyo iwe ni ndani ya swala au nje ya swala, unaposoma Qur'an unatakiwa usome kwa tadabbur, kwa kuzingatia yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Na ukisoma hivyo unajikuta unapata ilmu, kwa kuwa wajua maana yake, ukawa unasoma kwa mazingatio. Allah tabaraka wa taala hata kuondosha patupu. Ukiwa wazingatia wapata faida za kiilmu. La huzingatii, basi siku zote aya hiyo itakuwa hivyo hivyo kwako, wala huelewi kitu gani kinachoendelea.
Lakini ukitaka upate faida katika Qur'ani, faida za kiilmu, hebu jaribu kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Utakuta kuna faida nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe mwenyewe binafsi na pengine ukawasaidia watu wengine. Kadhalika aya hii inaonyesha ni katika mambo yanayopendeza, mambo ya mustahab, mtu kumwomba Allah tabaraka wa taala amkinge na adhabu pale anapopita kwenye aya za adhabu au aya zinazotaja vitisho vya Allah tabaraka wa taala, na kuomba rahma pale ambapo anazipitia aya za rahma. Kwa hiyo dua itakuwa kwa kiasi cha munasib na maudhui ilivyo. Lakini baadhi ya ahlul ilmi wanataja kwamba sunna hii iko katika swala za sunna peke yake, lakini hakuna kizuizi kinachozuia watu wasiruhusiwe katika faradhi. Kwa nini? Kwa sababu ya kanuni au kaida inayosema ma thabata li sala thabata li ukhra, lililothibiti katika swala fulani basi limethibiti katika swala nyingine. Maadamu asli kuwa yafaa katika swala fulani, basi itafaa katika swala nyingine. Takhsis inahitaji hujja na dalili. Tayib, hapa katika maneno haya nilikuwa nimetangulia kuyasema, kuna maneno ambayo ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Fawaid. Sikiliza maneno haya anavyosema: idha aradta al-intifaa bil-Qur'an faajmi inda tilawatihi wa sama'ihi qalbak, unapotaka kunufaika na Qur'an basi ukusanye moyo wako wakati wa kuisoma na wakati wa kuisikiliza. Ukitaka unufaike na Qur'an, idha aradta lintifaa bilquran, ukitaka kunufaika na Qur'an, faajmi inda tilawatihi wa samaihi qalbak, ukusanye moyo wako wakati wa kuisoma na wakati wa kuisikiliza. Wa alqi sam'ak, napatiliza kwa usikivu wako, maana sikiliza. Wahdhur hudhura man yukhatabu bihi au man yukhatibu bihi man takallama bihi subhanahu minhu ilayhi, na uhudhurie kuhudhuria kwa yule ambaye yukhatabu bihi, husemeshwa kwa hiyo Qur'ani, man takallama bihi, yule aliyesema, ya kuhudhuria kwa yule anayesemeshwa na yule anayesema subhanahu wa ta'ala, minhu, kutoka kwake, wa ilayhi, na kwenda kwake. Fa innahu khitabun minhu laka ala lisani rasuli, kwa sababu Qur'ani ni tamko kutoka kwake Allah likielekea kwako kupitia ulimi wa mtume wake. Qala ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Allah anasema kwa hakika ndani ya hiyo Qur'ani kuna dhikra, kuna mauidha na ukumbusho kwa yule mwenye moyo, moyo ambao uko hadhir, kwa sababu ndio mahallu alqabil. Fahadha huwa almahallu alqabil walmuradu bihi alqalbu alhayy. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema makusudio hapa ni ule moyo ulio hai, alladhi yaqilu anillah, alladhi yaqilu anillahi, moyo ambao unamfahamu Allah. Au alqa sam'a, alqa sam'a maana yake ay wajjaha sam'ahu, amelielekeza sikio lake. Wa asgha bihasati sam'ihi, na akawa anasikiliza kwa ile kile kiungo cha sikio lake. Wa huwa shahid, na hali ya kuwa yeye yuko hadhir, ay shahidul qalbi, moyo wake umehudhuria. Laisa bighafilin wala sahin, si mwenye kughafilika wala mwenye kusahau. Faidha hasala almuathir wa huwa alquran walmahallu alqabilu alhayy ووجد الشرط وهو إصغاء وانتفى المانع حصل الانتفاع. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema kikipatikana chenye kuathiri, yani Qur'an, na pakipatikana mahali panapokubali, yani moyo ulio hai, likapatikana sharti nalo ni kusikiliza, kikaondoka kizuizi, basi faida itapatikana.
Kwa hiyo wewe ukitaka faida na ilmu, baada ya kujifunza maana ya Qur'an, hebu jitahidi kuisoma kwa utulivu na uizingatie, hutatoka patupu. Bila shaka katika aya hiyo au aya hizo utapata faida nyingi sana. Wallahu ta'ala a'lam. Hadithi ya mwisho katika darasa ya leo ambayo inazungumzia masala ya qiraa ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Qal, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa inni nuhitu an aqraa alqur'ana raki'an au sajida. Zindukeni, ala maana yake intabihu. Wa inni nuhitu an aqraa alqur'ana raki'an au sajidan, hakika mimi nimekatazwa kuisoma Qur'ani hali ya kurukuu na hali ya kusujudu. Yani ukiwa umerukuu au ukiwa umesujudu, si mahali pa kusoma Qur'ani ukasema nafanya murajaa wakati umerukuu au murajaa wakati wa sijida, ukaanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukaanza kusoma sura fulani na hali ya kuwa umerukuu au umesujudu. Mtume swalla salam anasema nimekatazwa kuisoma Qur'ani hali ya kurukuu na hali ya kusujudi. Fa ama rukuu fa'adhimu fihi rabb, ama katika rukuu muadhimisheni katika hiyo rukuu Allah Rabb. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, ama katika sijida jitahidini dua, jitahidini katika kuomba. Faqaminun an yustajaba lakum, kwa sababu kuna uhakika zaidi wa kukubaliwa maombi. Faqaminun ay haqiqun, faqaminun ay jadirun, faqaminun ay khaliqun an yustajaba lakum du'aukum, kuna uhakika zaidi wa kukubaliwa dua zenu. Kwa hiyo mtu asije akapuuza ikawa amesujudi hajui kasemaje, kashainuka kasujudi tena, hajui amesema nini. Huu ni mtihani watu wengi wako nao. Wakati wa sajida, wakati wa sujudi ni wakati wa kumwomba Allah tabaraka wa taala shida na matatizo mbalimbali. Jambo kubwa zaidi, shida kubwa ni adhabu nar, adhabu alqabri. Kwa hiyo kumwomba Allah kukinga na adhabu alqabri na adhabu nar, na kheri kubwa ni janna, kumwomba Allah tabaraka wa taala aljanna wa naimaha. Hal kadhalika kumwomba Allah kheri za dunia na akhira kwa ujumla, na kumwomba Allah kukinga na shari za dunia na shari za akhira. Ndio wakati wake wa kumwomba Allah kukinga na khizi dunia wa adhabi al-akhira. Ndio mahali pa kuomba msamaha wa madhambi, ndio mahali pa kuleta tauba ya kweli, kwa sababu ndio mahali ambapo mja anakuwa zaidi, anakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya karibu zaidi anakuwa mja, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kwa hiyo watu wajitahidi, kwa sababu faqaminun an yustajaba lakum, kuna uhakika zaidi wa kuitikiwa dua. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba haifai, imekatazwa kusoma Qur'ani wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu. Na kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kielimu, makatazo yoyote yanafidisha uharamu. Asili ya makatazo yanafidisha uharamu. Kwa hiyo ukisoma wakati wa rukuu au wakati wa sujudu ukasoma Qur'ani, utakuwa umefanya jambo lililokatazwa, ni jambo la haramu. Fatakunu qira'atu alqur'ani muharramatan fi rukui wassujud. Wengi katika wanawachuoni wanachukulia kwamba haya ni makatazo ya umakruh, Wallahu a'lam. Pia hadithi inatufungulia mlango kuonyesha kwamba wakati wa sujudi, wakati wa rukuu ni wakati wa kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala. Kwa leo itakuwa imetosha mpaka hapo. Darasa itakufuatia tutakuja kusoma adhkari nyingine sasa, adhkari za rukuu na sujudi. Kuna maswali?
Hadithi ya kwanza tulisoma ya Suleiman bin Yasar, kwa hukumu yake rafu au hukumu yake na rafu au
Kwa nini? Sijasikia. Nini?
hadithi Suleiman
Yasemaje?
بن Yasar رضي الله عنه قال كان فلان يطيل الأوليين من الظهر.
Swali.
قال أبو هريرة ما صليت.
Swali, je, hadithi ya Suleiman bin Yasar, swali kwa nyinyi msomao mambo ya hadithi, hadithi ya Suleiman bin Yasar inayosema kana fulanun yutilu alulayaini min adh-dhuhri, mpaka mwisho wake Abu Huraira radhiallahu anhu akawa anasema fama sallaitu waraa ahadin ashbah salatan birasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha, sijawahi kuswali nyuma ya mtu yoyote ambaye swala yake inafanana zaidi na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huyu. Je, hadithi hii ina hukumu ya rafi, ni marfuun hukman au itabaki kuwa ni mauquf? Swali kwa wote wanaosoma elimu ya hadithi, yani swali limerudi kwenu nyinyi. Kwa mujibu wa mlivyosoma katika mustalahul hadith, hadithi hii ni marfuun hukman au ni hadithun mawquf? Swali nahitaji jawabu. Ukisema itabidi useme kwa hujja, na ukinyamaza utaulizwa kwa nini. Naam, kusema ni kwa hujja. Marfuun hukman, kwa nini? Naam, sijasikia. Pia amefananisha. Je, sahaba akifananisha hiki na hiki kwamba hiki chafanana na cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana ni marufuu tayari? Ndio tukuuliza, ikifananishwa tu basi tayari marufuu. Umeelewa? Sahaba akifananisha, kafananisha hiki na hiki, hii chafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki chafanana alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kwa hilo tu hadithi inakuwa ni marufuu hukman? Katika vitu ambavyo vinaifanya hadithi marufuu hukman, mojawapo ni kufanana kitu hicho na alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Sasa swali ni kwa watu wote, maana jawabu lako lilikuwa limejengeka kwamba kwa sababu Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kwamba swala hii inafanana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali sasa likaja, je, chochote kitakachofananishwa kwamba hiki chafanana na alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufananisha huko kutatosha kukifanya kitu hicho kuwa ni marufuu hukman? Naam, Abu Rahma, kama ataka kusema, nyanyua sauti tusikie. Si marufuu hukman. Kwa nini? Marufuu sarihan au tasrihan, sarahatan. Kivipi?
Umeleta jambo jingine kubwa zaidi. Ehe,
Sababu hii nimesema kwamba alivyoiona kitu kama hivyo,
kwa sababu
maana amesema sababu alivyomuona huyu alivyomiliki sawa sawa na alivyofanya Mtume, inafanana na Mtume.
kwa hiyo inakuwa marfu'un sarahatan, sio? Kwa ushahidi gani? Ina maana ikifananishwa tu basi tayari itoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ukisema hadithi marfuu, nini maana al-marfuu? Ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, hadithi hii, hadithi au tukio likifananishwa kwamba hili lafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatosha kulifanya tukio hilo kuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya au kafundisha, mpaka useme kwamba hii ni marfu'un sarahatan au marfu'un haqiqatan?
Inaonekana kwa sababu huyu aliyekuwa aliyofanya sio sawa sawa Mtume alifanya kama huyu, yaani huyu aliyofanya na aliyofanya Mtume sawa.
Ni sawa kwamba huyu amefanya kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, itatosha kukitegemeza kitendo hicho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kafanya?
Taarifa iliyotolewa marufuu kwa sababu ma adhafa,
Nasema kwa taarifu iliyotolewa ya marufuu haitatosha, kwa sababu huyu ma adhafa ila nabii sallallahu alaihi wasallam bali shabaha, hakutegemezesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokifanya amefananisha. Je, nako kufananisha kutatosha kuifanya hadithi kuwa ni marufuu hukman? Swali jingine hilo hamjalijibu. Naam, nani na jawabu? Mbona mjibu nyinyi? Abu Ali wasemaje? Naam.
kwa sababu kuna wengine wanaosema wakati sahaba wasema kama hivi nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuswalisha, naye na hukumu yake kwa
Si ndio Abu Huraira pia alishawahi kusema mimi nawasalisha mfano wa swala ya Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tena asema tena, sijawahi kuona mtu ambaye swala yake fanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wewe. Je, kusema kauli hiyo ni sawa sawa ni kusema mina sunnati kadha?
mjengeko wa maneno.
No.
Na kama labda utofauti katika mjengeko wa maneno kwa mina sunna kadha na
Kwa sababu hiyo ni marufuu hukman, sio?
mina sunna kadha.
Na kama kauli ya Ummu Atiya, kunna nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina au kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, zote si marufuu hukman, sio? Je, na hili la kufananisha ni marufuu hukman au tunasema ni mawquf lahu hukmu rafi?
Tabi'i
Yani
alifanya kutoka kwa sahaba
Umar bin Salama ni mwanafunzi wa Abdullah bin Mas'ud, sio? Yule ni Amr bin Salama au Umar bin Salama?
ni Amr kwa nusu nyingine.
Amr, mtu maarufu Amr bin Salama, mwanafunzi wa Ibn Mas'ud, yule ni tabi'i. Tayib, sasa tabi'i kafanya, sahaba kasema, tabi'i amefanya. Kama ikiwa na Amr bin Salama ni mwanafunzi bin Mas'ud maarufu tunafahamika, lakini kama Umar bin Salama atakumwangalia ni nani? Kwa hiyo kama kuna nuskha zinaonyesha ni Amr bin Salama itakuwa khalas ni sawa. Sasa itakuwa na hukumu ya rafi. Sasa ngoja kwanza, kitendo kina hukumu ya rafu au kauli ya Abu Huraira? Mushkil wazid zaidi. Kama nataka kusema tena bwana, umefahamu kwamba aliyefanya matendo haya ni tabi'i, sio sahaba. Amr bin Salama si sahaba rahimahullah, ni tabi'i.
Lakini aliyesema kwamba sijawahi kuona mtu anafanana kwa swala na Mtume swalla sallam kuliko huyu, aliyesema maneno haya ni sahaba. Je, kauli ya sahaba kusema hivi ndio atapasisha kuwa kitendo cha tabi'i ambacho ni maqtu', sio kwenda kuwa ni marufuu hukman? Ndio maana pale nilipotangulia kusema mara ya kwanza akasema useme kwa hoja au unyamaze. Mna vitabu gani vya mustalah al-hadith? Kuna kitabu gani? Kitabu gani?
تدريب الراوي، باعث الحديث، علوم الحديث،
Ibn Salah.
حاكم وعبد الله حاكم،
Nini? Nini?
علوم الحديث.
Maarifatu ulum al-hadith cha Imam Hakim.
نعم.
Haya, sasa kaangalie kwenye vitabu vyote hivi nilivyovitaja, mlango marfuu hukman. Na kitabu gani umesha tofauti na hivi? Kaangalia katika nusa sio kama ametaja. Shona vitabu gani vya mustalah?
Kusoma
Lakini mkiambiwa mkaangalia kwenye vitabu mtaona kuangalia kwenye Shamila. Si nyote Shamila mko nasi? Basi kaangalieni kwenye Shamila.
Kuna vitabu
ISARS ndio kwenye kompyuta waandika. Fanya hivi zinakuja vitabu 20, 30. Wasiwasi gani? Hebu angalieni hiyo. Na mimi alafu ni faida za kielimu, msisahau lakini. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta.